Namba yangu ifutike kwa simu yako, upate namba ya Yesu iko hapo na imejisave. Yes. Amen. Ambia jirani, piga simu mbinguni, Yesu achukue simu yako. Amen. Kama nimekukosea pole, lakini mbele mbele utaanza kunipenda. Na ukosea sahi, lakini mbele mbele utanipenda sana. Wacha kuweka watu kwa moyo wako. Yaani huyu amekukosea, unaweka kwa roho yako. Unatembea na yeye kwa roho. Ukimkuta kwa barabara, ai ule mama simtaki. Alichukua mzee wangu. Huyo simtaki. Na imagine umemweka wapi? Mtoe kwa roho yako mpeleke kwa madhabahu. Mtoe kwa roho yako mpeleke kwa madhabahu. Ukimweka kwa roho na Yesu anakaa kwa roho, Yesu atakaa wapi? Si atakuwa inaitwa internal what? Storage internal ama internal storage. Itakuwa imejaa. Itakuwa full. Badala ya kumsifu Yesu kwa moyo wako, unasifu wanadamu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wengine mnasifu namba mpaka ambazo hazikusaidii. Wale watu ambao hawakusaidii kwa hizo namba, enda uvute toa hapo. Sinafanya nini hapo? Namba zingine zinakaa kwa simu yako zinajaza simu tu. Zinajaza tu, si utoe. Toa, sikusaidii. Kuanzia Januari mpaka Januari hazijakusaidia, toa. Yaani mtu akupigie simu anataka mkutane, mkae chini mpige story. Huyo mtu hana kazi ya kufanya, anakuambukizia hiyo roho ya kukosa kufanya kazi. Yaani kazi yake ni kukupigia simu, useme ulio, ndio, ndio, ndio mno, ndio mno, ndio. Yaani yeye akikupigia simu unaona asubuhi anakuambia wamukiata na wewe wamukiata nesa. Yaani hivyo kila siku yeye anakuamsha tu akile wakile. Yeye hiyo ndio kazi yake, anakuamsha asubuhi kukupigia simu peke yake. Alafu anaanza kukuambia umesikia kitu fulani, kuna news anakupea ni msemee. Hiyo namba ende ufute itoke kwa simu yako. Kuna marafiki utaachana nao ufanikiwe. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, wale ambao niliokuwa nakunywa pombe nao niliachana nao. Hata sijui wengine wako wapi, sababu wengine walikufa, mimi nikabaki. Wengine sijui walienda wapi. Hivyo niliokuwa nafuta nao bangi hawako, hata sijui walienda wapi wengine. Wengine wakawa wezi, sababu tunafuta bangi mpaka na wezi. Wakapigwa risasi wakaenda. Lakini nimepakia, ninahubiri Injili. Kuna marafiki utaachana nao ufanikiwe. Kuna marafiki ukiachana nao leo milango inafunguka ghafla. Kuna marafiki ukiachana nao leo ndoa yako itakombolewa. Kuna marafiki ukiachana nao leo masikini itaisha. Si leo Yesu akuonyeshe rafiki wa kweli. Wengine wanakuja kwako kama warafiki, unapata ni mume na kike. Anakuja anajifanya rafiki kwako, anaanza kukuongelesha, do you know I love you? Unajua kweli huwa nakupenda. Urafiki ilikuwa urafiki kawaida, imegeuka ikakuwa urafiki wa manguo. Si mko hapa? Hujaiona mtu akija kusimamia harusi yako alafu baadaye mkisaa oana, mkienda kwa nyumba unapata huyo mwenye alisimamia harusi yako ameshachukua mume wako.
Ona,